Kupitia mkakati huu serikali imejiwekea malengo kadhaa na nitapenda kuweza kuzungumzia malengo machache kupitia mkakati wetu huu wa kuimarisha ushirika. Lengo la kwanza ni pamoja na kufufua na kuanzisha viwanda ili kuweza kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa na wanaushirika. Ni dhamira ya serikali kuweza kuona kwamba vyama vyetu ushirika vinashiriki katika ujenzi wa uchumi wa viwanda nchini, ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wetu wa taifa wa maendeleo wa mwaka mitano wa mwaka 2016 hadi mwaka 2020. Na nafurahi kuweza kuona kwamba ndani ya miaka hii mitano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli tumeshuhudia zaidi ya viwanda 78 vimeweza kufufuliwa hapa nchini katika kipindi cha miaka mitano. Na ukiangalia katika kipindi cha mwaka mmoja kwa mwaka 2018 mpaka 2019 viwanda 75 vimeweza kufufuliwa. Hongereni sana, kwani kwa sasa viwanda hivi vinaweza kuchakata mafuta ya alizeti na chikichi, vinaweza kutengeneza samani mbalimbali za majumbani, vinaweza kuchakata pamba, lakini vile vile kuchakata mazao mbalimbali ya nafaka na kuweza kuongezea thamani pamoja na kusindika maziwa. Na nimefurahi zaidi kama waziri wa nchi anayesimamia masuala ya uwekezaji kuona namna ambavyo viwanda hivi ya 78 vilivyofufuliwa vimejikita zaidi katika kuzalisha au kuongeza thamani katika mazao ambayo tumejikuta tukiwa tunaagiza kwa wingi kutoka nje ya nchi. Hongereni sana, na ni imani yangu mtaendelea kufufua viwanda vingine vingi zaidi ili viweze kusimamiwa na vyama vyetu vya ushirika ili tuweze kupunguza nakisi ya bidhaa tunazoziagiza kutoka nje ya nchi. Idadi hii imetuongezea viwanda vinavyomilikiwa na vyama vya ushirika kwa sasa kufikia viwanda 208 kwa mwaka 2019. Lakini vile vile vyama vyetu vya ushirika vinaweza vikajifunza zaidi kutoka katika mfano mzuri wa uzalishaji na usimamizi kutoka kiwanda cha Tanga Fresh, kiwanda ambacho kinasimamiwa na chama cha ushirika wa wafugaji kwa mkoa wa Tanga. Endeleeni kufanya hivyo ili tuwe na viwanda vingi zaidi vinavyosimamiwa na vyama vyetu vya ushirika. Lakini lengo la pili ni kuona ni kwa namna gani tunawahakikishia wakulima wetu masoko ya uhakika, lakini vile vile kupata bei nzuri kwa ajili ya mazao yanayozalishwa. Na kwenye kufanikisha hili, serikali imeendelea kuhamasisha wananchi kuuza mazao yao kupitia vyama vya ushirika. Kwa uchache, kwa mfano, kwa mwaka 2018-19 tumeshuhudia mazao ya ufuta, kahawa, pamba, maziwa, chai, tumbaku, korosho, zabibu, kahawa na mazao mengine mbalimbali mchanganyiko yenye jumla ya zaidi ya thamani ya shilingi trilioni 2.9 yameweza kuuzwa kupitia ushirika kwa mfumo wa stakabadhi ghalani au kupitia mikataba. Ni kupitia mifumo hii tumeona namna gani wakulima wetu wameweza kusaidiwa kuweza kupata bei nzuri, lakini tumeshuhudia namna ambavyo wanunuzi wetu pia wameweza kupata mazao bora yenye uhakika kwa kuzingatia madaraja, kwa kuzingatia uhakika wa vipimo vya mazao, lakini vile vile inatusaidia kama serikali kuweza kupata takwimu sahihi za uzalishaji, lakini pia kuweza kutoa bei shindani za mazao. Na kwa mfano wa hili na kwa namna ambavyo tumeshuhudia kuimarika kwa bei, ukiangalia kwa bei ya zao la kakao imeweza kuimarika na kukua kutoka shilingi 3,200 kwa kilo hadi kufikia shilingi 5,011, na yote haya ni matunda na manufaa mazuri ya mfumo wa stakabadhi ghalani tangu mfumo huu uanze kuimarika. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wanaushirika, lengo jingine ambalo serikali imeendelea kuliwekea msukumo maalum ni kuanzishwa na kuendeleza vyama vya ushirika haswa vya kuweka na kukopa ambavyo wengi mnavifahamu kama SACCOS, ambavyo tumeshuhudia mafanikio makubwa yaliyopatikana. Kipekee nipongeze sana wizara yetu ya kilimo kwa namna ambavyo wamesimamia uanzishwaji wa vyama vingi hivi vya ushirika vya kuweka na kukopa, na tumeweza kupata vyama zaidi ya 6,100.